Natumai ujambo na karibu RW7. Mahakama ya Hamburg imemhukumu mwanaume mmoja wa eneo hilo kifungo cha miaka 3 baada ya kumpata na hatia ya kuhalalisha uchokozi wa Urusi dhidi ya Ukraine na kumiliki silaha kinyume na sheria. Mshtakiwa mwenye miaka 32 alitambulika kama Marcel J. Aliendesha chaneli ya Telegram inayounga mkono Urusi yenye nembo ya jina lake kulingana na chama ambacho hakijasajiliwa cha uraia wa Urusi Drugaya Rossiya, ambayo kwa Kiswahili lina maana Urusi Nyingine. Die Welt iliripoti ikitoa hatia ya mashtaka. Mbali na kushiriki mawazo yanayounga mkono Urusi taifa la Bolshevik, mshtakiwa alitaja Ukraine kuwa taifa la kigaidi na alitumia alama Z ambayo kwa kawaida inahusishwa na operesheni maalum ya kijeshi Moscow nchini humo, ambayo ilikuwa imepigwa marufuku kwa kiasi nchini Ujerumani. Zaidi ya hayo, Marcel J alipatikana akiwa na kisu kikubwa chenye ncha ambacho ni kinyume na sheria ya kukimiliki. Mshtakiwa mwenzake mwenye umri wa miaka 35 alituhumiwa kwa kuwa mshiriki wake, lakini alifungwa jela miezi 6 pekee. Msemaji wa mahakama alieleza kuwa muda mrefu wa Marcel J ulitokana kwa kiasi kikubwa na rekodi yake ya uhalifu awali, haswa hukumu ya hivi majuzi ya kumpiga mwandishi katika hafla ya umma mwishoni mwa mwaka 2021. Mwanaume huyu alitiwa hatiani kwa shambulio hilo mwezi Aprili na mahakama ya Berlin na hukumu ya kifungo cha miaka 2 na miezi 4 jela. Sasa hukumu hizo mbili hazitaunganishwa kama inavyotakiwa na sheria ya Ujerumani.